Kama ulimsikia msemaji wa TRC pale, alieleza kwamba ili reli au usafiri wa treni uweze kuwa na faida na ufanisi kwa mwendeshaji ni sharti awe na mzigo wa kutosha, na hii ndio ukweli wa mambo kwamba lazima kuwe na mzigo wa kutosha. Na kiuchumi, mzigo mara nyingi sio abiria wa mtu, mizigo, bidhaa mbalimbali, makonteina, nini, mafuta, sukari na kwenda pembejeo, ndio mzigo ambao unalipa. Sasa kwa kipande hiki cha Dar Dodoma, kwa kweli biashara hiyo sio kubwa, mzigo haujaweza kuwa kutosha, zaidi ni abiria. Sasa nikauliza pale kama unavyosema kwamba hawaoni kama kidogo hii haileti faida ya kutosha. Ni sahihi, ni kwamba abiria faida yake ni ndogo, lakini ni kubwa pia. Kwanza lazima tukumbuke kwamba tumeanza hii treni, haikuwepo. Kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora au Dodoma ni hatua kubwa sana, kwamba treni imeanza na tunakwenda, tutakwenda Mwanza, tutakwenda mpaka Kigoma na maeneo mengine. Sasa hatuwezi kusubiri kwamba tusianzishe huduma ya biashara ya usafiri kwa sababu hatufiki Mwanza au Kigoma. Hatuwezi kama treni ikae tu, reli ikae isitumike hapa mpaka Morogoro mpaka Dodoma ambayo imekamilika, ikae bila kutumika. Hiyo itakuwa sio kitu cha busara. Lakini pia kwamba treni inatoka Dar es Salaam inafika Dodoma masaa 3 badala ya masaa 9 au 8 au 10 ya mabasi. Ule muda ambao mtu anauokoa abiria masaa 6 au 7 au 5, kiuchumi ni faida kubwa sana. Ni faida kubwa sana ambayo kwenye nchi kwa ujumla ukihesabu abiria sijui ni mia ngapi wanaosafiri kwa siku moja, ni uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo bado si hasara, ni faida kwamba treni imeanza na inatoa huduma ya kwenda hapo inapokwenda.
Serikali kwa mfano sasa hivi inajenga reli ndefu kabisa barani Afrika na ambayo ni ya tatu, ambayo ni ya tano kwa duniani. Sasa ili uweke fedha za kununua vitendea kazi kama vile mabehewa na treni, unahitaji takribani utenge fedha nyingine asilimia 15 mpaka 20 kwa vitendea kazi. Na mnafahamu serikali na mambo mengi sana ambayo inatakiwa ikayafanya wakati huo huo. Hivyo kutafuta trilioni karibu 4 zingine ikanunue vitendea kazi kidogo inakuwa ni changamoto. Hivyo inaamua kushirikisha kwa watu binafsi, waweze mashirika kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao. Lakini hiyo moja. Mbili, tumepata uzoefu kupitia Tazara. Tazara inafanya utaratibu wa open access kwa kuruhusu wawekezaji binafsi ambao wanaweza kuendesha vitendea kazi katika reli yetu ya Cape Gauge. Na kwa mfano katika mzigo wa tani 447,000 ambao Tazara imeubeba katika mwaka wa fedha wa 2023 na 24, tani 328,000 imebebwa na wawekezaji binafsi sawa na asilimia 73, wakati 37 ndio wamebeba Tazara wenyewe. Maana yake kama mfumo huo usingekuwepo, tungebaki tumebeba mzigo wa tani hizo ambazo ni asilimia 33. Lakini pia ukiangalia mwaka jana 2022/23 katika mzigo wa tani 324,000, tani 164,000 zilibebwa na wawekezaji binafsi ambao sawa na asilimia 50.4. Inayobaki asilimia 49.6 ndio ilibebwa na Tazara. Hoja hizi mbili zimepelekea, na hoja ya tatu ni umuhimu wa kushirikia sekta binafsi katika kujenga uchumi wa taifa lao. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kipenzi cha sekta binafsi ameridhia na sisi akatupa maelekezo kama wizara, na Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Makame Mbarawa akaanzisha mchakato ili miundombinu hii tunayoijenga iwe shirikishi, tushiriki katika kujenga uchumi wetu kupitia miundombinu hii, sekta binafsi shiriki na sekta ya umma iweze kushiriki. Kwa hiyo ushauri uliotolewa, maelekezo yaliyotolewa na kamati yetu ndogo ambayo yenyewe ilijikita katika kutazama masuala ya usalama katika na ulinzi na usalama katika reli yetu, tumeupokea, tutaufanyia kazi. Wametimiza jukumu lao la msingi la Bunge ambalo ni kuishauri serikali, kuisimamia serikali na kutunga sheria. Huwezi kutunga sheria ukiwa na taarifa chache. Ndio maana sisi tumeweza kuwapa taarifa za kutosha kuhusu miradi inayoendelea.
Ili wanapokuwa wamekaa wafikirie vizuri sheria gani pengine changamoto au inakwamisha wapi.
Ilikuwa ni kuja kuangalia utekelezaji wa sheria ambayo ilifanyiwa marekebisho ili sisi kama TRC tuweze kufanya kitu kinaitwa open access, kuruhusu wadau binafsi kuweza kuingia katika biashara ya uendeshaji katika shirika la reli. Kamati imetupa maelekezo mbalimbali na tunakwenda kuyafanyia kazi kwa uharaka sana kwa sababu hii open access, kwa sababu sheria imeshapitishwa, basi tunatakiwa kuianza mara moja pale wadau watakapojitokeza kwa ajili ya kufanya biashara ya uendeshaji.